Kwanza, tumeahidi kudumisha amani na usalama kama wazee mlivyotuomba. Amani na usalama. Na hili tutalisimamia kwa nguvu zote. Kuna vyombo vya ulinzi na usalama pamoja nami, lakini leo nimesoma kwenye mitandao habari ambazo sio nzuri kwamba Dar es Salaam sasa wanajaribu maji, wanajaribu kina cha maji. Viujambazi ujambazi, upokonyaji upokenyaji umeanza kuja juu Dar es Salaam sasa. Naomba nitoe message, wasijaribu kina cha maji. IGP uko hapa, naomba lishughulikie. Na katika mitandao ile wamemtaja afande nani alikuweko hapa, alikomesha ujambazi, wanasema mama turudishie. Hali sasa inaanza kuwa mbaya. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi uko hapa, naomba hilo kaliangalie vizuri. Lakini waombe sana wazee wangu na wazazi wenzangu tulioko hapa, turudi tena kwenye mila, desturi na maadili yetu. Hali ngumu ya uchumi haifanyi mtu awe jambazi. Kuna mambo mengine mengine ambayo yanafanya watu wawe hivyo. Kwa nadhani turudi tena tuangalie vizuri watoto wetu ili wakikua wakuwe na yale maadili ya kutunza ulinzi, amani na usalama wa nchi yetu. Leo hii wazee wangu niwaombe radhi kwamba pahali hapa tulipo mtindo wa maisha umebadilika. Tumekuja na vikava midomo, viziba midomo, nyinyi pamoja na sisi. Na hii ni kwa sababu kwamba wazee ndilo kundi ambalo liko kwenye hatari sana kuambukizwa maradhi haya tulionayo. Na mkusanyiko huu ulioko hapa ni mkubwa. Kwa hiyo ili tuwakinge wazee wetu, tumeamua leo tuvae barakoa, kwa sababu mkusanyiko huu ni mkubwa na tumeshindwa kuwaweka mbalimbali, mmekaa pamoja. Tulidhani kwamba kuvaa barakoa kutatusaidia kuwakinga wazee wetu msipatwe na maambukizi, kwa sababu huwezi kujua nani anayo, huwezi kujua nani hana. Sisi watoto wenu tunazunguka sana huko manchi mengine, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ni vyema kujikinga sisi pamoja na nyie. Naomba mtuwie radhi sana leo wazee wetu kwamba ule uhuru wa kuvuta hewa mliouzoea kidogo leo umebanika kidogo, lakini ni kwa nia njema tu. Lakini wazee wangu, pamoja na kwamba tutajitutumua tukue, bado nchi yetu ina miradi mikubwa ambayo inachukua fedha nyingi sana, na ni muhimu miradi ile kuikamilisha ili nchi yetu isimame kwenye ule uchumi tunaosema uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hili, pamoja na kwamba na matamanio makubwa wazee wangu niweze kuwapa pensheni hata ya 30,000 kwa mwezi, lakini naomba mnipe muda niangalie uchumi unavyokuwa, hali ya nchi inavyokwenda, tutalitolea maamuzi kule mbele ya safari tunavyokwenda. Kwa sababu mtakumbuka kutokana na miradi hii inayotukabili na hali ilivyo, hata wafanyakazi na wenyewe hawakupandishwa mishahara karibu miaka 5-6 sasa. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kila Mtanzania tumefunga mkanda ili kujenga nchi kwanza, alafu tukisha kuijenga tutagawana faida pale baadaye. Kwa tunaomba wazee wetu mtustahimilie, mambo mazuri yatakuja baadaye. Yale yote ambayo yanawafanya wazee wawe kundi hatari kwenye maradhi haya tutakwenda kuyashughulikia ili tuwakinge wazee wetu, lakini pia tuwafundishe mbinu za kujikinga wenyewe dhidi ya maradhi haya. Changamoto nyingine ni suala la sheria inayowahusu wazee. Limesemwa vizuri hapa, lakini sheria huanza na sera. Kama alivyosema waziri, tunakwenda kuanza na kupitia sera.
Baada ya hapo tutatunga sheria inayohusu wazee na yale mambo yote yanayowahusu wazee tutayaweka vizuri. Tutayaweka vizuri kwa sababu kama alivyosema waziri, nasi ni wazee wa kesho. Mimi tayari nimeshaingia uzee na kuja kuwaunga huko. Nisipoweka mambo vizuri nije niyakute, sitakuwa na wakumlilia kwamba nafasi nimeitupa mwenyewe. Tutaendelea kujenga makazi ya wazee. Lakini wazee wangu, hapa mimi kuna jambo, pamoja na kwamba nitaweka jitihada katika kujenga makazi ya wazee, lakini si jambo ninalolipendelea, kwa sababu wazee hawa wamezaa watoto wao, na hata wale ambao Mungu hakuwajalia kuzaa watoto wao wana ndugu zao na watoto wa ndugu zao. Linalopendeza zaidi ni jamii, sisi wenyewe kutunza wazee wetu, ni watoto kutunza wazee wetu, iwe amekuzaa iwe hakukuzaa, lakini ni mzee wako, ni mzee wa ukoo wako, tuna wajibu wa kuwatunza. Tuna kisingizio cha maisha magumu, lakini si kisingizio kwangu mimi, naona ni maadili zaidi kuliko kuwa kweli maisha magumu. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii ya Kitanzania, tutunze wazee wetu. Shughuli ya kuchukua wazee tukawaweka kwenye nyumba maalum, hii inafanywa na wenzetu kule magharibi, ambapo maadili, mila na silka zao hazifanani na zetu. Sisi kwetu hapa ni kutunza wazee wetu. Kwa nitoe wito kwa jamii, tuendelee kutunza wazee wetu, pamoja na kwamba serikali itachukua juhudi ya kuwajengea hizo nyumba za kuhifadhi wazee, lakini tukiwatunza ndani ya familia zetu, serikali inaweza ikawa na mkono huko huko ndani ya familia yako unakotunza mzee wako. Swala la